Sasa nina story naye kadhaa za kupiga naye. Mwamba huyo hapa. Inakuwaje mzee?
E bwana, kama kawa, mambo ni aje?
Fresh.
Kama kawa.
Na mimi Makonde.
Ah,
Manake ndo Makonde, manake nini? Kwa sababu nimesikia Harmonize kwenye ngoma yake moja ile ama Teacher Konde na alisema kitu kama hicho.
ya alimaanisha yeye ni mwalimu wa Makonde.
Ndio maana yake.
Ndo maana yake Teacher Konde ni mwalimu wa Makonde.
Sawa, by the way, uliniambia umetokea Chitohori na long time ulimfahamu Harmonize na mlikuwa mna ushikaji, lakini ukumbuke Harmonize sasa hivi atakuwa anakukumbuka kwa sababu ni way back. Na ukaniambia kwamba ni shabiki wa Diamond. How Mtwara na kuwa shabiki wa Diamond?
Ah, unajua Diamond ndiye ameifanya hata nani Mtwara ionekane na vipaji na Mtwara ionekane na vijana kama vile Harmonize, au sio? Kwa hiyo Diamond anastahili sifa zake na anahitaji heshima yake kama ambavyo inatakiwa, na ndio maana namkubali sana Diamond kuliko Harmonize. Kwa sababu kwa nini mkubali Diamond kuliko Harmonize? Harmonize Chitoholi tushakuwa pamoja mpaka kuna siku tushaenda kwenye tamasha la tukiwa pamoja na Harmonize kabla hajakuja hata mjini huko. Tulienda naye na Ngwanda sijaona, alikuja Diamond kuimba. Unaona, alikuja kwenye Fiesta. Sawa. Kwa pale mimi ndiye nilimpitisha Harmonize akaingia ndani, lakini baadaye Harmonize alikujaga kutoka akaja huku mjini kupambana na nini, ila ndio hivyo, hicho kipindi watu tulikuwa hatuna simu, kwa hata kumpata Harmonize ni kipengele hata kwa sasa hivi pia. Yeah.
Kwa nini mkubali Harmonize?
By the way, simkubali Harmonize kulingana ile love ambayo alionyesha toka tukiwa na Ngwanda sijaona kwa Diamond. Way back huko nyuma ilikuwa ni love kubwa sana, afu sasa hivi naona kama ile imepotea baada ya kujipata, unaona. Kwa hicho kitu mimi binafsi kinakuwa kinaniboa sana.
Kwa Harmonize amejipata.
Anaonekana amejipata, si unaona? Ameshaenda Wasafi, Wasafi wamemfanikisha, amefanikiwa jambo lake, kwa ameshajipata tayari. Kwa ndio maana anaweza akamsemea hata brother mambo ambayo sio mazuri. Kwa mimi kitu kama hicho ndio kinaniumiza kulingana alikuwa na respect sana Mondi, na kati ya ndoto kubwa ya Harmonize iliyokuwepo toka tukiwa bado tuko pale kijijini Chitoholi, alikuwa ni ndoto akutane siku moja na Diamond tu, aguse nguo yake tu, ndio ilikuwa ndoto yake. Unaona, yani aguse nguo ya Diamond tu ndio ilikuwa ndoto.
Bas.
Yeah, bas alikuwa hitaji kitu kingine. Yani tulikuwa tukakaa naambia Gate, natamani siku yani nikikaa nikipita hata Diamond yani aje nimguse. Hata siku tumeenda na Ngwanda sijaona kwenye Fiesta, nia na madhumuni amshike Diamond. Kama ukiangalia kuna clip Harmonize anaonekana yuko mbele kabisa, anataka ashike kiatu cha Diamond. Amevaa cheni fulani fake zile zilikuwa. Yeah, unaona? Sasa ndio maana nakwambia alikuwa anaonesha love sana, na kweli Mungu akambariki baada ya kuja hivi. Unaona bwana, kufika huku kweli akafanikiwa, akakutana na Diamond, ndoto yake ikatimia, akatoka. Sasa simfanyie dharau.
Kwani Harmonize anaonyesha dharau gani kwa Diamond?
Anaonesha dharau, unaona. Unajua vitu vingine tuseme tukasema wanatengeneza content na nini, hapana. Yule yuko real. Unaona kuna kipindi fulani alitoka tu nje, nadhani alikuwa ametoka kupiga tu nje huko Marekani, amerudi Bongo. Alivyotoka alikuwa amevaa mkoti mkubwa mweusi. Sawa, alianza kumsemea Diamond maneno mengi sana, mara sijui amemdhulumu vifaa vya kufungulia na nini Zoom, unaona? Unaona ameamua kusamehe, sijui alinunua yule nani yule demu wake yule Sara. Akazungumza vitu kibao. Alafu pia hata juzi unaona Diamond alivyozungumza kuhusu kutapeliwe bilioni 4 kwa ajili ya ndege, sawa, na amekuja amegusha. Sasa mimi nimetapeliwa bilioni 7. Kwa hiyo ni kejeli moja kwa moja amemtupia Mondi. Sasa nikivuta ile picha ya zamani alivyokuwa anamuongelea Diamond na natamani kukutana naye, alafu by the way leo amekutana naye, alafu anamfanyia kejeli kama ile, kiukweli mimi binafsi inakuwa inanikera sana.
Wewe unaamini kama Harmonize ametapeliwa bilioni 4?
Bilioni 4, bilioni 7 amesema.
Bilioni 7 I mean.
Sidhani kama Harmonize bro, bilioni 7 sio makwapa, kila mtu anayo. Sidhani hata kama amejipata ila kwa bilioni 7 bro, kwa Harmonize bado. Ya, sidhani kama ametapeliwa bilioni 7.
Unaamini Harmonize anaweza bilioni ngapi?
Of course mfuko wake siwezi nikaukadiria, lakini hawezi, sio kwa utajiri na wa kuzidi bilioni 4, bilioni 7 sio kweli. Hawezi.
Kabisa.
Hawezi. Angekuwa nao asingekuwa anakaa Konde Village kwa kupanga pale. Angeshajenga kibanda chake, unaona bwana. Hata tuseme hata cha milioni 500 akakaa akaskuti pale akatulia. Lakini pale bado amepanga, unaona? Sasa kitu kama hiyo It's not good, bado huwezi ukasema anamiliki bilioni 7.
Kabisa.
Hapana. Bilioni 7, bro, ina maana kwamba kama katapeliwa bilioni 7 na bado anaishi maisha hayo anayoishi sasa hivi, ina maana kwamba Harmonize ana utajiri zaidi ya bilioni 15.
Lakini Harmonize mkwanja nao.
Mkwanja anao ananizidi mimi. Sawa, lakini sio kwa bilioni 7. Bilioni 7 bro.
Kwa unambishia Harmonize.
Mimi nambishia bilioni 7 hiyo ni kejeli kamkejeli bwana Simba baada ya Simba kusema ametapeliwa bilioni 4 na akona anatumia upepo. Si unajua yule Makonde ni mtu wa upepo mzee. Yaani yule ni puto. Yaani ukijichanganya kidogo tu kapita na wewe. Unaona hata utashangaa anapita na mimi. Yaani yule anaangalia penye upepo akijua anataka kwa jina, unaona alivyopita nayo bilioni 7. Zimepita siku ngapi hajachia nyimbo? Sijalewa. Sikachia. Sema oh, siku nikilewa nitasema sijui na nini na nini. Hapa bado sijalewa, unaona? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo Makonde kwa utajiri huo bado mimi nitaendelea kumbishia leo mpaka kesho. Labda kama anajua karatema pesa ndani. Ila kama ni kwa kutafuta ile man to money, bro, bilioni 7 ni kipengele.
Wewe kitu gani ambacho unakiangalia na kusema kwamba huyu mtu ana pesa?
Kuangalia hana pesa,
Kwamba huyu mtu ana pesa, kitu gani ambacho kinakufahamisha kwamba huyu mtu ana hela?
angalia hata uwekezaji. Angalia uwekezaji wa Harmonize na uwekezaji wa Diamond. Utajua tu huyu mtu ana pesa hana pesa. Angalia Diamond kawekeza kwanza lebo yake ile ya WCB tu, ile nani ile ya management ya muziki ile yenyewe pale kuna pesa nyingi sana iliyowekwa pale. Ukitoka hapo kija kwenye media kuna pesa nyingi. Achana na hizi social media hizi. Njoo hiyo Wasafi TV na Wasafi FM, ni pesa nyingi imepigwa pale. Umeelewa bro? Ni pesa nyingi. Na ndio maana hadi management yake walikaa wakaangalia wakasema hapana, huyu nani jamaa anafanya kazi nyingi sana nzito na kwa muda mrefu, tumtafutie jeti ambayo itakuwa inamsaidia kufanyaje kufanya kazi zake kwa wepesi na apate muda wa kupumzika. Unaona, kuliko hizo za kukodi na nini zinakuwa zina disturbance muda mwingine, sio unajua kisichokuwa cha kwako. Kwa hiyo management walikaa wakatengeneza kweli bwana Simba apewe private jet ambayo itamsaidia kwenye tour zake kwenda nje, ndani ya nchi humu, inamaliza mambo yote.
Lakini hapa nilikuwa nasoma ujumbe wa Master J, I mean producer mkongwe huyu. Amesema kwamba wasanii wa Tanzania waache kwamba ushamba. Hakuna msanii ambaye anapanda private jet Tanzania. Unaamini katika hilo? Ile anayopanda Diamond sio private jet ile.
Ni private jet.
Ngoja sana nikutafutie kitu ambacho amekiandika hapa. Master J akitoa ufafanuzi. Ameandika, wadogo zangu wa media, hiyo ndege ya chini sio private jet, haina jet engine. Nimecheka kwa Wakenya wanavyotucheka, asanteni sana, kwamba hizi ndege wanazopanda kina Diamond sio private jet, umeelewa? Zinaitwa turbo prop aircraft na sio private jet.
Afadhali niseme Diamond amepanda hizo turbo airport. Sawa? Afadhali ya yeye kazipanda hizo na sio private jet, nakubaliana yeye kapanda ipi?
Master J ana hela, akaanza kuishi Marekani ujue toka akiwa mdogo.
Sawa, kaanza kuishi Marekani. Yule ni mkongwe, tusimvunjie heshima. Vitu vya vijana muda mwingine wakongwe kama wakae kwenye.
Lakini kwenye namna tu ya kuweka sawa vijana, kwa hiyo ameamua kuambia hata nyinyi mafans wa Diamond kwamba ile sio private jet vijana. Cha mwisho kwamba mashabiki wote wa WCB na mafans wa Diamond Platnumz, ukiwa kama rais wao.
Ya rais wa mashabiki wa WCB Wasafi, nina waomba wampokee D-Voice kwa mikono yote miwili. Twende trending tuisimamishe. Kuna mtu alisema anataka asimame hadi Januari. Sasa sisi tunamwambia hapa hatusimami. Yaani hapa mpaka mwakani tarehe kama ya leo tunaenda kusimama trending na D-Voice, huku Zuchu akiachia mshare, D-Voice anaachia bomu. Yaani hapa ni kama Palestina na Israeli, na bado hawajasema mpaka mseme. Rais, nimemaliza.
Bana, anaitwa rais huyo Gati.